Na wewe pia ulikaa haukuwepo, uwepo wako haukuonekana kwenye familia. Fanya kazi, baba akirudi ashangae. Usikae tu unaendekeza mikopo ambayo haikusaidii. Una shamba litauzwa, una nyumba itauzwa, unakopa hela unaenda kununua magauni. No, somesha watoto. Unakopa hela unacheka vikoba ambavyo havina faida. Jenga nyumba. Kwa mantiki hiyo, tufanye kazi. Tufanye kazi kwa mama bila kuchoka, tuinue familia zetu, tuinue uchumi wetu, tuinue watoto wetu. Hata wababa atarudi kwa sababu anajua anakuja kupumzika.
Haya, asante sana mwezeshaji. Naona ratiba yetu inaenda kwamba muda kengele inagongwa. Mada ilikuwa imependeza. Twende kazi mama.
Njia nne inaitwa govern.
Asante gavana.
Govern inatokana na neno government. Yaani mama kwenye familia unatakiwa utoe maelekezo, nidhamu. Usikae tu watoto wakakushinda, tumia mamlaka. Kuna wakati tumia fimbo kama mdomo umeshindikana. Toa maelekezo bila kurembaremba. Na unapoona na mama mwingine kwamba mtoto wako amefanya hivi, tumia mamlaka. Hata mambo ya kufumbafumba. Mwanao siku hizi ana simu unabisha, simu ameitoa. Tumia mamlaka.
Safi kabisa mwanamama huyo Bidoro huyo anamwaga sera hizo.
Twende njia tano. Njia tano inaitwa guarantee.
Guarantee.
Yaani uwepo wako kwenye familia uwe ni uhakika. Uwepo wa mama kwenye familia ni uhakika. Watoto watakula due to your presence. Watoto watasoma due to your presence. Wanangu watakuwa secure due to my presence. Usikae tu ukazaa watoto ambao huwezi kuwatunza. Tutapata machokoraa, tutapata wavuta bangi, tutapata wala rushwa. Rushwa za ngono zitakuwepo kwa sababu mtoto nyumbani hana mahitaji aliyopewa na wazazi. Wamama mpo? Sindano hizo kazitumia.
Haya jamani.
Kwa hiyo suluhisho la baba kukwepa majukumu ni wamama kufanya kazi, kwa sababu si baba amekataa. Tufanye kazi ili tumlinde, tufanye kazi ili paitwe kwa baba watatu.
Asante sana, asante sana. Safi kabisa. Mama Tonya huyo kafurahi sana, hiyo mada imekuwa nzuri sana kwa wamama. Imemgusa na imemgusa kila mwanamke. Mahali ulipokaa, kama kweli ajenda umeisikiliza vizuri, lazima ikuguse sana. Asante. Basi tupeleke twende kwenye
Ya pili, suluhisho, wamama tujipambe.
suluhisho hiyo. Mama jipambe, kuzeeka ni
Pambe.
mwanamke madolido. Asante sana.
Nyingine, wamama mkumbuke Mungu.
Twende kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Piga goti, muombe. Usimwache mume wa ujana wako.
Amina, amina, amina. Ubarikiwe sana. Asante sana mama watatu kwa jina Bi Dorothy. Mungu akubariki sana. Twende katika
Wamama, tusiwe jaribu kwa wamama wenzetu.
Fanye kazi tukiwa tumechoka. Nafikiri hata zile hamu za kuchukua waume za wenzetu zitaisha.
Safi kabisa. Mwili ukiufanya ukachoka, hiyo
Kusomesha watoto wetu,
upeleke.
kwa sababu baba anapoacha hapa anakuhudumia wewe, hii familia yake inaumia, anakuja kwako na wewe umefanyika jaribu kwangu, mimi najua. Unafikiri nini kitafuata? Hiyo ndio homework.
Haya, asante sana. Tayari mama ameshamaliza. Jamani, makofi kwake, makofi kwake, makofi kwake, makofi kwake. Haya, nije tukamatie.